More. Bwana asifiwe. Now if you do simple arithmetic, if you take 1 times 2, what do you get? What do you get? 2. Meaning you had 1, now you have 2. Bwana asifiwe. If you take 5, you multiply by 2, what do you get? 10. Kumaanisha kwamba ulikuwa na 5 na sasa hivi uko na 10. That's what I mean by multiplying. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba wimbo ilisema kwamba ninamsifu Bwana kwa sababu ametenda mema. Kumaanisha kwamba Mungu ametenda mema. Lakini unapoendelea kumsifu, he is going to multiply. Ya kwamba yale mema yataongezeka. Bwana asifiwe. When we worship God, he multiplies his blessings. Anaongeza baraka zake tunapomwabudu. Bwana asifiwe. Can somebody say amen? Bwana asifiwe. Na unapoangalia katika kitabu cha Jeremiah, the Bible is talking about Judah and the Israelites. Hawa wajamaa walikuwa katika nchi ya utumwa. Nebukadnezar alikuwa amewateka mateka, alikuwa amewateka nyara. They were in captivity. And the Bible says when they were in captivity, God sent a message to Jeremiah, akawapa habari ya kwenda kuwaambia ya kwamba hata kama nchi ya utumwa, hata kama wameshikwa mateka, Mungu anaenda kuwaokoa. The Bible says aliwaambia wakiwa kule wakaweze kuzaana, wakaweze kuzaana. Wanapozaana hata miaka 70 itakapoisha, Mungu atawatoa. After 70 years, kuwaambia ya kwamba he is going to save them from the captivity. God has promised to save them. Mungu akawaahidi ya kwamba anaenda kuwaokoa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mungu akaambia hata Yakobo, do not fear, usiogope. Do not fear. Kwa nini? Kwa sababu I am going to save you. Walikuwa katika captivity. They had lost their dignity. Walikuwa wamepoteza vitu mingi, lakini Mungu anakuja na habari, anawaambia ya kwamba anaenda kuwaokoa. Anawaambia ya kwamba anaenda kuwaokoa. Na anapowaambia hivyo, Biblia inasema ya kwamba akaongeza kuwaambia he is going to heal their wounds, ya kwamba yale vidonda ambazo wako nazo Mungu anaenda kuviponya, ya kwamba zile shida ambazo wamepitia Mungu anaenda kubadilisha, ya kwamba vyote ambavyo wamepoteza Mungu anaenda kuwapatia. He is going to heal their wounds. I want to tell the church today,